Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Karibu katika Sura ya Tanzania tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Paul Makonda amesema kuwa watu watakaokamatwa kutokana na kuzurura katika mkoa huo watapewa kazi ya kufanya na si kwenda mahabusu. Makonda ameyasema hayo Jumatatu Aprili 6, 2020 wakati alipofanya ziara Mlimani City.
Tumeona ni vyema hizo kazi wazururaji wazifanye, ili ukiamka asubuhi kama unaenda kuzurura ujue Makonda atakunyakua ufanye kazi. Ziko nyingi zaidi ya kazi saba ambazo tumeziainisha. Mojawapo ni uzibuaji wa mitaro ya maji machafu.
Jana Jumapili, Makonda akiwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu alitangaza kuwa kuanzia Jumatatu wataanza kuwakamata watu wanaozurura katika mkoa huo. Baada ya kutoa kauli hiyo iliyozua mjadala kuhusu watu hao watakaokamatwa na wapi watapelekwa baada ya kukamatwa. Amesema baada ya kuwakamata wazururaji hao hawatapelekwa mahabusu bali watapewa kazi za kufanya. Amesema tayari mkoa huo umeshabainisha kazi ambazo watapewa watu watakaokamatwa kwa kuzurura, ikiwemo kufanya usafi wa mazingira.
Tutakamata wazururaji. Sasa watu wanajiuliza wazururaji ni wapi? Mzururaji ni mtu yoyote yule ambaye hana kazi. Anaamka asubuhi anaenda feri kupiga stori. Anaamka asubuhi anaenda kwenye hoteli hata anunui chai, yeye yupo tu anategemea kukutana na bahati njiani. Hao tunawakamata. Wengine wanasema sasa mkiwakamata mnawapeleka wapi? Hakuna chakula cha bure, hatukupeleki mahabusu. Kwenye mkoa huu tuna kazi nyingi ambazo tunalipa gharama kubwa kwa kuwalipa watu.
Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob ametangaza kutogombea tena nafasi ya udiwani wa kata ya Ubungo katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2020 nchini Tanzania. Boniface Jacob ametangaza uamuzi huo kupitia mtandao wake wa Twitter unaotumia jina la @MeyaUbungo, ambapo ameandika kwamba nimetangaza kung'atuka katika udiwani kata ya Ubungo muda wa madiwani utakapoisha. Sitogombea tena udiwani uchaguzi ujao. Miaka 10 utumishi wangu ni kwa sababu wana Ubungo mlinikopesha imani. Tumekuwa wote wakati wa shida na raha, mabonde na milima. Hatua hiyo inakuja siku kadhaa baada ya wanachama 2000 wa chama chake kutia saini na kumfuata nyumbani kwake kumtaka agombee ubunge wa jimbo la Ubungo katika uchaguzi mkuu ujao 2020. Akizungumza na Mwananchi Digital, meya huyo amesema hatua yake hiyo ya kutogombea nafasi ya udiwani ni hatua ya pili tu baada ya ile ya wananchi kutaka agombee ubunge wa Ubungo, na sasa anakiachia chama kama kitampa ridhaa atafanya hivyo. Kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam limebadili utaratibu wa uendeshaji wa misa za Alhamisi Kuu na Ijumaa Kuu, likiondoa matukio ya kunawishwa miguu na kubusu msalaba. Utaratibu kama huo ambao unalenga kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 pia umetangazwa na Kanisa Katoliki. Padri Jerome Napela wa Parish ya Mtakatifu Nikolao na Mashahidi wa Afrika amesema katika misa ya Alhamisi Kuu Aprili 9 hakutakuwa na kutawazwa miguu kwa wazee 12 kama ilivyo kawaida. Padri Napela alisema huo ni mwongozo na maelekezo yaliyotolewa Aprili 2 na uongozi wa kanisa Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Padri huyo ametoa wito kwa waumini kufuata kile kilichoagizwa na serikali kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona badala ya kufuata yale yanayoenezwa mitandaoni. Alisisitiza kuwa msemaji wa masuala hayo ni viongozi wa juu waliotangazwa na si mitandao ya kijamii. Alisema kanisa hilo limeendelea kumwomba Mungu ili epushe nchi na madhara makubwa ya ugonjwa huu. Katibu wa kanisa hilo John Kibata alisisitiza waumini kunawa na kupaka vitakasa mikono. Na hii ni Sura ya Tanzania. Tumekamilisha hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii pia ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.